Naomba unifungulie mlango niondoke. Hapana, hiyo mie si kazi yangu. Hiyo si kazi yangu binti. Wewe msubiri bosi Guramu arudi hapa, halafu ndo mtakubaliana wenyewe muondoke kwa amani. Lakini mie kibarua changu nakipenda, siwezi kukufungulia mlango hapa. Aha, sasa kwa mfano nikatia kelele kwamba ananibaka, ananibaka, na huyo Guramu akaja akakukuta huko humu ndani na mimi nguo nimesaula. Haya, kazi utakuwa nayo? Utaendelea kuwa na kibarua hapa? Sasa chaguo ni moja, unifungulie mlango niondoke, ama nitie kelele kwamba unanibaka. Usitie huruma my dear. Kama wewe unavyojionea huruma kwenye kazi yako na kibarua chako kwamba utakipoteza, ndivyo hivyo hivyo na mimi ninavyojionea huruma kuingizwa kwenye jumba la kikatili namna hii, na sijui sababu ni nini. Nimewakosea nini mimi? Naomba unifungulie mlango niondoke. Kama utashindwa kufanya hivyo, nitatia kelele kwamba unanibaka. Bonge la dada, usinifanyie hivyo. Option zote hizo ulizonipa mie zanifukuzisha kazi. Nikikufungulia mlango hapa ukiondoka, bosi hatanielewa kabisa. Pia hivyo hivyo ukitia kelele kwamba mie nala mbung'o, mbung'o yako ni nini hiyo, bosi hatanielewa pia, atanifukuza kazi. Sasa kwa nini unanipa wakati mgumu hivyo? Mie ni mlinzi tu, nimewekwa hapa, hiki ni kibarua changu, hiyo si kazi yangu mie, hiyo si kazi yangu, bonge la dada. Afande, hapa kila mtu anatetea utu wake. Wewe unatetea kazi na masilahi yako, na mimi natetea utu wangu. Nimelokiwa kwenye chumba ambacho kwa kweli ni cha maangamizi, chumba cha ubakaji bakaji kabisa. Hebu imagine ningekuwa mimi ni dada yako wa damu, wewe ungejisikiaje? Ungejisikiaje leo hii dada yako anafungiwa ndani eti anasubiri tu mbung'o iliwe bila sababu yoyote? Sasa nisikilize we baba, hapa kila mtu anatetea utu wake. Kama wewe unaogopa kufukuzwa kazi, kazi hiyo unaweza ukafukuzwa ukaenda kupata kazi nyingine ukafanya, lakini mimi hapa natetea utu wangu. Hawa watu wanaweza wakaniua. Haya mazingira siyaelewi kabisa. Naomba unifungulie mlango niondoke. Huyo binti ataka kunitafutia matatizo mie, antafutia matatizo huyu mie. Na familia, na hiki ndio kibarua cha pekee tu ambacho ujira wake kweli unaniwezesha mie kuishi na familia yangu vizuri. Tunakula, tunalala, tunakaa vizuri. Sasa wataka nifukuzwe kazi mie nitakwenda wapi? Eti Kwicho, utakwenda wapi Kwicho? Kwicho utakwenda wapi? Ili swala haliwezekani. Binti, mie siwezi kukufungulia mlango, siwezi. Alafu we kaka, unadhani ni masihara? Napiga kelele kwamba unanibaka, natia kelele kweli, niko serious. Nifungulie mlango na kuomba kwa mara ya mwisho, chonde chonde, fungua mlango nitoke. Hata hiyo si kazi yangu, hiyo si kazi yangu, wala hiyo si kazi yangu weye.
Fungua mlango. We kaka, fungua mlango ujue.
Ui!
Ndio hivyo bosi, mlete sehemu ya wazi, kaa naye, ongea naye kiutu uzima, weka pesa mezani. Ukimwekea milioni 10 hawezi kuchomoa mtoto mdogo yule. Maisha ni magumu bosi. Okay, let me do that. Acha nifanye hivyo.
Ui!
Mbona kelele tena?
Ui!
Hizo kelele zinatoka wapi? Hazitoki mbali bosi, zinatokea next room tu hapo.
Ui! Ananibaka huyu!
Kuna nini tena?
Ananibaka huyu!
Anabakwa nini?
Ananibaka huyu!
Next room it means ni chumba ambacho nimemwacha yule binti. Toba, kwani umemwacha na nani bosi?
Ui!
Ni afande Kwicho?
Kashamvunja huyo tayari.
Impossible, haiwezekani. Haiwezekani wakati unasikia kabisa anabakwa huyo.
Ananibaka huyu!
Bosi, hebu subiri twende wote. Oh my God. Imekuwaje tena? Ina maana afande Kwicho ndo amekuwa na tamaa kiasi hicho?
Judy, karibu, jisikie huko nyumbani. Ajisikie yuko nyumbani wapi? Unamkaribisha nyumbani wapi? Maimaja Bimlole, don't show some disrespect to the people. Huyu ni mgeni wangu mimi, nimemkaribisha leo afike nyumbani kwetu hapa tupate matunda kidogo na story. Sasa mbona unamtolea povu? Basi kesho Shemtoi, mama yako hajanipenda. Sio kwamba sijakupenda binti, sitaki mwanangu abadilishe badilishe wanawake. Chaguo la mwanangu nalijua na ndo chaguo langu mimi. Judy, usijisikie vibaya, mama yangu ndo alivyo. Umzoee tu, usiondoke, tulia hapa tupate juisi pamoja, na ikiwezekana hakuna haja ya kuondoka usiku huu. Utapumzika, utalala, utaondoka asubuhi. Mama yangu ndo alivyo, anapenda sana utani. We Shemtoi, usiseme napenda utani. Sio utani, niko serious. Sihitaji kuona mwanamke yoyote hapa ndani unakuja naye zaidi ya bonge la dada.
Namtaka Aviola, ndio chaguo la moyo wangu. Shemtoi, naomba niondoke. Mimi najiona kabisa nina sura mbaya. Huna sura mbaya binti, wala mimi sijasema kwamba wewe ni mbaya. You are so cute. You are so beautiful. Tena kwa urembo umemzidi hadi bonge la dada. Lakini chaguo la moyo wangu mimi kwa mwanangu Shemtoi ni bonge la dada. Namtaka Aviola. Jamani Aviola, jamani Aviola, amependwa na mama, amependwa na mama. Aviola amependwa na mama vibaya mno. Maja naye angejua kwamba Aviola mwenyewe kafungiwa kwenye jumba la kifahari kwenye kampuni kubwa na tajiri Gulam, asingekuwa anaongea. Mama anazingua, anazingua sana Maja. Maja, embo acha bwana, leo nataka nijishuhudie huyu. Shemtoi, narudia mara ya mwisho, nimekwambia sihitaji kuona mwanamke yoyote yule, hata awe mrembo kiasi gani, zaidi ya bonge la dada Aviola. Namtaka Aviola.
Mganga Mungu, mitishamba imani, mtu siye nyau. Sasa leo tunaanza kurekodi video yetu ya kwanza. Hakikisha unavunja kweli kweli, vunja hadi watu fudenge wakikuona waseme kweli hapa kuna kipaji, watu wamewekeza. Kwa hiyo hakikisha unavunja, Chino mwenyewe akikuona aseme kweli hapa influencer amewekeza kitu. Uvunje, umesikia Dogolema? Ya, nimekusikia kaka, niko tayari kwa uvunjaji. Ehe, tunataka tuwafunge mdomo wasome. Hakikisha unavunja kweli, na ukifanikiwa kuvunja katika hali ambayo mimi nimeipenda, leo tunakula supu ya kongoro. Kombo, uko tayari kurekodi? Tunataka tuanze kazi.
Mimi niko tayari influencer, na wasubiri nyie tu.
Nina wasiwasi na kameramani. Umekula kwanza wewe?
Wasiwasi wa nini sasa influencer? Mimi niko vizuri. Hii kazi sijaanza leo wala jana.
Okay, anza kuvunja kijana.
Oh baby, na tunedo tu baby. Oh baby, kama baraka tuombe kwa aliyeju. Oh baby, mimi nakubembeleza.
Safi, safi kabisa. Kweli mtu siye nyau. Umefanya vizuri sana dogo. Supu ya kongoro inakuhusu. We Kombo, umerekodi kweli? Mbona naona unatoa macho kama umefyatika pipikali kwenye kishundu?
Una wasiwasi na mimi. Nimerekodi influencer.
Kwicho, hii ndio kazi nimekutuma uifanye? Yaani mimi nakwambia unilindie mtu asitoke hapa ndani. Wewe ndio unapata advantage kweli, unabaka. Unambaka mpenzi wangu Kwicho. Unataka nikufanye nini wewe? Natamani nichomoe pisto kiunoni nikumalize. Kwa nini umbake mpenzi wangu Kwicho?
Gulam, ina maana ndio umeamua kunileta huku unitoe chambo kwa wafanyakazi wako? Ndio mnanitesa kiasi hiki? Ndio mmeamua kunidhalilisha kiasi hiki? Gulam, naomba mnifungulie mlango niondoke. Nifungulieni mlango niondoke. Ui.
Hapana, si hivyo Aviola. Mimi sijakuleta hapa kwa sababu hiyo. Huyu jamaa tu na upuuzi wake na tamaa zake. Mimi sijakuleta hapa kwa sababu ya kukutoa chambo kwa wafanyakazi wangu. Siwezi kukufanyia hivyo. Wewe jamaa, kwa nini una tamaa wewe? Kwa nini wewe si una mke wewe? Ina maana mke wako nyumbani hakuridhishi. Kwa nini unamtamani mke wangu?
Mimi sio mke wako.
Okay, kumradhi. Kwa nini unamtamani huyo binti?
Usimpige.
Anastahili kipigo huyu. Acha nimpige. Because he is very stupid. Stupid boy. Mpumbavu mmoja huyu. Nimemwamini miaka mingi kwenye kampuni yangu. Afande Kwicho, leo hii unakuja kunifanyia upuuzi. Kwa nini unitafunie dodo langu? Kwa nini utafune dodo langu na kuuliza?
Mie sijatafuna.
Kwa hiyo huyu binti ni mjinga huyu. Mwenda wazimu huyu, si ndio?
Bosi, niamini, mie mbungo sijala.
Kala huyo.
Mbungo sijala.
Amekula.
Wala sijala mbungo mie, hiyo si kazi yangu. Kazi yangu naijua. Sijala mbungo. Gulam, najua huu ni mpango. Na mpango huu umeweka wewe mwenyewe. Haiwezekani unilete kwenye kampuni yako kubwa namna hii, halafu unanifungia kwenye vyumba vya ajabu ajabu na askari shababi jana mume la shoka kama huyu. Hivi ulikuwa unategemea nini kama sio mpango huu? Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Kabla sijakwenda kuripoti hili swala polisi kwamba kampuni yako imenifanyia udhalilishaji, nimebakwa, nimeteseka vibaya mno, naomba mnifungulie mlango niondoke kwa amani.
No, usifanye hivyo Aviola. Mimi na wewe tutakaa tuzungumze. Mimi sijapanga ili swala litokee. Ni upuuzi tu wa huyu bwana mdogo. Na kutokana na hiki kitendo alichokifanya, mimi kwa kweli siwezi kumfumbia macho. Namfukuza kazi. Kuanzia leo, Afande Kwicho, huna kazi kwenye kampuni yangu.
Ah, Ila mbona mie mbungo sijala, mbungo sijala mie, sijala mbungo. Ah,